Sana katika muziki, lakini pia ni msanii ambaye ana historia zake nyingi sana katika muziki wa Bongo Flava. Huyu mwanadada anaitwa Zuhura Omari almaarufu kama Zuchu, japokuwa zamani alikuwa anajiita Zuku. Sasa Zuchu amefanya vitu vingi sana of course katika kipindi chake kidogo sana katika muziki wa Bongo Flava, na pia Zuchu ni msanii ambaye wa pekee kutoka WCB Wasafi, ni rekodi lebo ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tandale. Lakini pia Zuchu ameibua mapya kabisa katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, alivyotambulishwa, alivyoshukuru watu, na anaonekana ni msanii ambaye anapokelewa vizuri kabisa, na baadhi ya wakuu wa nchi wanaonekana wanampenda sana huyu binti kwa sababu muziki ambao anaoimba. Lakini Zuchu ni mtoto wa mama Hadija Omari Kopa, au tunaweza tukamuita malkia wa mipasho Afrika na Mashariki ya Kati. Yani hamna mtu ambaye amjui Khadija Kopa katika muziki wa mwambao, muziki wa vidole juu, watu wa kule pwani wanaopenda sana muziki kwa sababu ni muziki ambao umetokea kule na muziki ambao asili yake kabisa Tanzania, lakini sehemu ambazo zina ukanda wa pwani. Sasa Zuchu ameibua mapya kabisa, ana historia zake katika mtandao wa YouTube na anaonekana kwamba yupo katika chat zile za YouTube, na anaonekana ni msanii ambaye katika chat za YouTube yeye ameshika nafasi kubwa sana, na msanii ambaye anatazamwa sana katika YouTube mpaka amempiku official Alikiba, na watu wengi sana wakasema kwamba Zuchu ameshaingia katika chama cha wavaa suti, inamaanisha kwamba Freemason. Na kuna baadhi ya mtu ambaye alicomment akasema Freemason wa Zuchu unamponza sana Alikiba au unamgandamiza Alikiba. Sasa katika ukweli tusimfananishe Alikiba na msanii mdogo kama Zuchu, msanii ambaye ana miezi 4 katika game, lakini Alikiba ni msanii ambaye amedumu katika game na amefanya matukio makubwa sana kuliko ili ambalo Zuchu amelifanya, kwa sababu tukizungumzia upande wa YouTube, YouTube inategemea kwa mtu ambaye kama unaweka sponsors unaweza ukalipia content yako katika YouTube ikawa recommended, yani ikawa inatazamwa, yani YouTube wanaipa platform ya kutazamwa tazamwa na watu. Sasa tusifanishe Kiba na Zuchu, japokuwa watu wengine wanasema kwamba Zuchu sasa hivi amekuwa ni mkali, yani wanasema watu wengine wanasema kwamba ni Diamond wa kike, lakini watu wengine wanasema kwamba amechukua nafasi ya African Princess Nandy, japokuwa tu ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba Nandy atakuwa Nandy, Zuchu atakuwa Zuchu na Alikiba atakuwa Alikiba, kwa sababu kila mtu ana testi yake. Lakini Alikiba ni moja kati ya msanii mkubwa sana Tanzania na msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, na tutambua ana historia zake kubwa sana ambazo hakuna msanii yeyote ambaye ashawahi kuzifanya hizo historia, japokuwa alifanya kipindi kile, na of course ni msanii pendwa sana Tanzania na ni msanii ambaye apendage makuu. Sasa Zuchu alivyoibua hivyo katika mtandao wa Spotify, pia inaonekana kwamba yeye pia ameuza sana na chati zake zipo nyimbo nyingi sana katika muziki au katika hiyo platform ambayo inaitwa Spotify, lakini katika mtandao wa YouTube inaonekana kwamba Zuchu yupo juu than Alikiba katika kutazamwa mara nyingi sana, na wapo ambao wanaongea kwamba Zuchu ni Freemason, japokuwa iko kitu sisi hatukiamini. Kama mimi mtu ambaye napenda dini siwezi nikaamini kama iko kitu kipo au kina exist, lakini baadhi ya watu wamesema hivyo na wanasema kwamba Zuchu amechukua nyota ya Alikiba, na hayo ni maneno ambayo wanazungumza wanazengo, lakini wajumbe kazi yao kuongea ongea, lakini pia wajumbe ni kazi yao kusema vitu ambavyo wanahitaji wao. Sasa mimi nikaamua nikudoshie hiyo info kupitia app plus 255 Tanzania. I go by the name Mr. BB Tishani Romy, Mr Confidence. Subscribe, lakini pia click button ambayo ina alama ya kengele kupata notification ambazo zitakupeleka wewe kupata habari zetu katika muda na wakati ambao uko sahihi. Nenda katika comment section, alafu tuandikie ngoma gani ya Zuchu ambayo unaikubali, lakini pia tuandikie ngoma gani ya Kiba ambayo unakubali. Lakini nakuacha na swali, Zuchu hivi unahisi anaweza akafananishwa na Alikiba au wanamtusi Alikiba kwa kumfananisha na mtoto mdogo katika game ambaye anaitwa Zuchu? So mimi nasema until next time, tukutane hapa hapa kupitia The Title.